Unajua babu, shughuli za kitchen party nataka wenyewe. Mimi babu sio MC babu. Nilikuwa kwenye kitchen party ya watu babu, mpaka sauti imekauka kama vile naburuza debe. Nikasema shughuli nitaiweza babu eh. Baada ya kumpamba ile kwenye kitchen party watu yule mlengwa babu, singeanza kumchamba. Nilipigwa. Nilipigwa. Habari ya kwanza. Jijini. Baada ya manispaa jijini kufanya uzinduzi wa siku ya usafi katika manispaa yao, lakini imeonekana bado wananchi wana uchafu binafsi.
Popo hao ambao wanaishi katika moja ya wilaya kati ya wilaya hizi tatu za hapa jijini, hivyo basi wametakiwa kuelimishwa zaidi baada ya uchafu wao ambao inaonekana ni personal au uchafu binafsi, au wakumbushwe memory zaidi ili wakumbuke uchafu ambao maana yake ni nini. Popo. Popo. Popo ulivyo. Popo umependeza. Popo wa kike, popo na lips. Umechanganya rangi. Blue na nyekundu. Mdomo wako watu watakula tu.
Heshima yako inashuka eh?
Mimi? Hey, rangi mkono mmoja
Wa pili.
Bwana Ango. Ango.
Wewe unapiga piga kelele saa hizi watu wamelala.
Inakuwaje Ango?
Mambo vipi? Eh bwana, kwanza kabisa mimi nilichofurahi wale wote walioleta visura sura vyao, mimi najulikana, mimi maarufu, watu piga chini.
Salama bwana. Pigwa chini, piga chini baba mbaya.
Mimi nakwambia wenye chama hiki nguo hii na hii, nyinyi mnajua. Na mimi sipendi siasa.
Alafu nikwambie kitu. Kwanza hebu tusogee kwa hapo kwa pembeni kidogo maana naona.
Hebu njoo kwanza hapo juu sana. Nilikuwa napitia vituo vyote. Naangalia wapi wanaiba kula, wapi wanaiba kula. Nimegundua kwamba demokrasia imetawala. Ila kwa nini mmewapiga chini wale?
Halafu kwanza nikwambie kitu, ngoja nikwambie Ango, unajua kuna vijitu vingine vilikuwa vinajifanya oh, mimi nabebwa, sijui anabebwa na nani. Kwa mfano siku hizi unaona ilivyokuwa kitu. Vijitu vingine vinabebwa mjini, twende shambani uone. Kwenda katikati ya jiji huko chali bamiza.
Kule. Wewe unaweza kujua wapiga kula wako akai posta wanakaa Mkuranga huko, Bukoba Buleba.
Aisa.
Sasa sikia, mimi nikitaka kuingia kwenye chama sasa hivi, naingia chama chenu.
Hapo sawa.
Nini?
Acha nikupongeze.
Wewe muda wote unapiga gitafu nipe mkono wewe mweu nini wewe?
Gitaa gani? Mmekuja na kitu mimi hapa Ango.
Hebu nenda zako, wewe mkono ulikuwa wapi?
Kwa mikono mikono.
Umeshikashika makavera yako huko. Nenda zako hapa wewe.
Kumbe umemind hilo.
Nenda wewe, huu ndio uchafu mimi ndio nisiutaki. Toka hapa barazani kwangu. Wewe umetoka huko muda wote mkono uko kwenye injini uje hapa nikupe mkono.
Wewe usicomplain bwana Ango. Starehe ya mtu uchi.
Ah, wewe toka hapa.
Starehe ya mtu uchi.
Hebu nenda huko.
Ango wewe.
Wewe.
Ango.
Tuheshimiane.
Ango wewe.
Tuheshimiane.
Starehe ya mtu uchizi wake.
Hebu nenda wewe mtu, maana mtu mzima ukamilike mentality na physical. Wewe umekamilika wewe?
Sasa je wale wanaonyonya kidole?
Hebu nenda. Wewe umetoka huko mkono huko afu kunisalimia. Na ndio maana kwa mama Akambo hakuishi misonyo. Toka wewe.
Sasa je mtu anayenyonya kidole?
Wewe sio mstaarabu, nilikuwa nakusifia una lolote. Nenda zako hapa.
Starehe ya mtu uchizi wake.
Alefa bwana.
Kwenda zako wewe mwenyewe sio mstaarabu, midevu chwalalala, unashindwa kunyoa midevu.
Sawa. Sawa.
Sisi tunakuvumilia tu afya. Midevu imetapakaa shingoni zote.
Wewe weka mkono hivyo afu msalimie kiongozi kama atakubali.
Kiongozi gani? Wote mimi nawasalimia. Nimekwenda mjengoni nasalimiana na watu.
Nenda wewe.
Una lolote midevu?
Na kwanza toka barazani kwangu.
Ukinifukuza Ango ndio nitakushika kinguvu.
Nakwambia wewe mimi unishike wewe. Huwezi kunishika wewe.
Ango.
Wewe mwanamume mchafu kama nini wa?
Ango.
Toka huko. Wewe.
Eti mtu anaogopa mkono. Hata mkono ina maana huku mimi nimeweka sandukuni eh? Kitu chako kihifadhi sandukuni. Mimi mwenyewe najisikia safi eh? Mmedumbukiza mkono.
kama kawaida.
Mbona maajabu jamani, maajabu ya Musa jamani. Unajua nikwambie kitu nani Popo.
Yaani hiyo ipo.
Unajua sasa hivi manispaa bado ina kazi kubwa. Kwa sababu kwanza lazima ujue chimbuko.
Hata lipo.
Kama mtu leo unamwambia tu afanye usafi, ikiwa yeye mwenyewe toka alikozaliwa kwa wazazi wake mpaka anakuwa leo hii, kama usafi hana yeye mwenyewe binafsi, inakuwa ni kazi jamani.
Yaani asikwambie mtu hatari.
Na hivi vitu, si nikwambie kitu moja Popo, hivi vitu vya kuwalaumu hasa ni kina mama, kwa sababu unamwona sasa mumeo ametoka asubuhi, hajijui, amekuwa kama mbuzi wa itima.
Na hivi vitu vipo. Yaani
Anatoka jitu utafikiri labda domo linanuka. Mtoto wa kike hata kumwambia mumeo, babu we, jisafishe babu.
kweli.
Na kuna wanaume wengine jamani, hata boxer haziangalii, boxer chafu
Yaani nikwambia hivi vitu yani personal za watu kumbe, lakini kuna watu zinakereka.
zinakilika.
Unajua kuna mtu anakaa box inatoa harufu utafikiri nani? Utafikiri gari limepita, gari la taka.
Pole ndio kuta hiyo boxer, achana nayo. Unakuta mtu naongea naye dakika 2, utafikiri gari ya manispaa imepita inaenda kumwaga taka.